Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena tuendelee na mtiririko wa vipindi makosa ya kitumishi ambayo tunayafanya. Na leo nitaongeza kitu kingine ambacho ninaamini kitaendelea kuwasaidia watumishi. Nitatoa mfano mmoja wa mtu mmoja alikuwa amealikwa sehemu kwenda kuhubiri. Akaenda kuhubiri, akahubiri sana, na alipokuwa akiendelea na mahubiri yake akakuta mtu mmoja anatoka, wa pili anatoka, wa tatu anatoka, baadaye akabaki mtu mmoja tu ambaye naye alikuwa akilia. Mtumishi akaamini kwamba basi huyu leo neno hili yamkini limemlenga yeye. Kwa hiyo akaendelea kukazana katika kuhubiri na kupiga injili kweli kweli. Lakini mwishoni aliposimama akamuuliza yule mtumishi kwamba kwa nini unalia au neno la Mungu limekugusa sana leo? Akamwambia hapana, kwa sababu hapo uliposimama umesimama kwenye mkeka ambao mimi yamkini ningeupata na mimi ningekuwa nyumbani kwangu napumzika nikikuacha wewe mwenyewe unahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo nataka kufundisha leo ni kuzingatia muda. Watumishi wengi tumekuwa tuko hovyo sana kwenye maeneo hayo. Unahisi kwamba wewe ni wa muhimu kulikoni wale watu wengine. Kwa hiyo unahisi ukitembea katika ramani unazozitaka wewe huzingatii muda na wakati kwa ajili ya watu wengine. Lakini neno la Mungu linasema nini? Kwamba neno la Mungu linazungumza wazi wazi kwamba Mungu wetu sio Mungu wa machafuko. Haya ambayo mtumishi alikuwa akifundisha na akiendelea kuhubiri wakati ule, unakuta yalisababisha machafuko kwa watu wengine. Unakuta mtumishi hazingatii muda. Unahubiri, unahubiri, hatukatai, ni neno la Mungu. Huwezi ukahubiri Biblia nzima kwa siku moja, au huwezi ukahubiri kwa muda mrefu ukiamini kwamba mtu atakuamini. Lakini cha msingi kama mtumishi ni zingatia muda. Haijalishi ujumbe wako unawagusa watu wengine kiasi gani, haijalishi ujumbe wako ni wa muhimu kiasi gani, lakini thamini pia muda ambao umekubaliana na watu wengine kwa ajili ya huduma ambayo umeitiwa, ili wewe uukomboe wakati na wao waukomboe wakati, ukiwapa neno la Mungu stahiki linalowafaa kwa siku hiyo kwa muda unaotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watumishi wengine ambao mimi nakutanaga nao, mtumishi anahubiri, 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 atasaiti maandiko, atasaiti, baadaye ataisha. Na bahati mbaya unaweza kukuta mtumishi wa Mungu hajui namna ya kuanza kufundisha au anapotaka kuhubiri na namna ya kuhubiri. Na yamkini wewe utakuwa pia ni sahihi na utakuwa unajua kwamba vitu hivyo vipo. Kuna watu ambao ni wazuri kwenye kuanzisha topic na kumaliza. Kuna mtu mwingine hawezi. Atakapoianzisha namna ya kuifunga ile topic anayofundisha au mada anayofundisha inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo unakuta mtumishi ana site, hata kama hao unaowahubiria wataitikia kwa amani, kwa shangwe, kwa shauku. Lakini wewe zingatia muda, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu na sio Mungu wa machafuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi mwingine alipewa nafasi akaambiwa njoo tu jitambulishe, masaa mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Masaa mawili. Watumishi wale baada ya kugundua kwamba mtumishi sio mzuri kwenye muda, siku nyingine wakamuita wakamwambia, sasa mtumishi ujitambulishe wakati swala la kwenda kuchukua vyakula linaendelea. Yaani mahubiri yameshaenda, yamemalizika, watu sasa wanaenda kuchukua chakula. Wakamwambia sasa mtumishi karibu, ujitambulishe huko ulikotoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati mtumishi anatumia lisali moja masaa mawili kujitambulisha, wenzake kule wanamaliza ile ngwe, wakirudi wanaendelea. Sasa sijui kama utaendelea kula au kuendelea na ibada, sijajua. Lakini kusudi langu la msingi leo nataka kabisa uzingatie kwamba muda ni wa muhimu sana, na Mungu alikuwa akitembea na muda kwa nyakati ambazo alikuwa anazihitaji. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, unapoacha kuzingatia muda, unakuwa unamkosea Mungu, lakini zaidi ya yote unawakosea wale ambao Mungu amekupa wewe ile madhabahu kusimama kuwalisha neno kwa siku ile. Kwa hiyo ni kusii kwa rehema zake Mungu na kwa neema yake Mungu mwenyewe kwamba unapokwenda kufundisha zingatia muda. Zingatia muda. Wale waliokuita wamekuheshimu na Mungu amekuheshimisha. Wale wamekaa wanakusikiliza wakiamini kwamba wewe ni kila kitu katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu huo huo, kwa sababu Mungu unayemwabudu ni Mungu wa utaratibu. Kwa hiyo utakwenda ukitembea na muda huku ukiukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo nitaishia hapo nikiamini kabisa kwamba mtumishi wa Mungu utakuwa umenisikia na utakuwa umenielewa kabisa kwamba imekupasa kufanya nini. Jiandae vizuri, andaa somo lako vizuri. Unapokwenda zingatia muda, fundisha ibada iwe ndani ya muda. Kuna siku nyingine mahali fulani ukienda unakuta ibada inatoka, watu wanaingia saa 12, wanataka watoke saa 1 au saa 2.
Zingatia muda. Kuna watumishi wa Mungu ambao nimewakuta wako very perfect, muda nazingatia. Kuna sehemu tulienda kanisani, ikafika mahali wale wanaoingia ibada ya pili, yani wanashindwa kuelewa kwamba ibada ya kwanza imeisha au ibada ya pili. Kwa hiyo wengine wanaingia wanakuta wale wanatoa sadaka. Kwa hiyo mtu ameshakosa kipengele cha kwanza cha ibada. Kwa hiyo anaenda kutoa sadaka alafu anakaa. Sasa haelewi kwamba arudi nyumbani au abaki kusubiri ibada ya pili ambayo kwa hakika wewe umekula muda wake. Nikusihi sana kwamba zingatia muda unapofundisha na Mungu akubariki. Karibu endelee kukaa nasi katika vipindi vinavyofuata. Amina.